Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani iwe kwenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Watoto, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Leo ni siku ya pekee yenye baraka tunapoadhimisha sakramenti ya kipaimara. Kipaimara ni hatua muhimu katika safari ya kiroho ambapo vijana wetu wanapokea Roho Mtakatifu kwa namna ya kipekee ili awaimarishe na kuwapa nguvu ya kuwa mashahidi wa Kristo katika maisha yao. Katika nafasi yangu kama paroko, ninayo furaha kubwa kukaribisha ninyi nyote adhimisho hili. Mheshimiwa Askofu, tunakaribisha kwa moyo mnyenyekevu ukiwa mjumbe wa amani na upendo wa Mungu kwa watoto wetu wa kipaimara na kwa jumuiya mzima. Na pia muda hii ninakaribisha ninyi nyote, paroko msaidizi, watawa, halmashauri ya parokia na ninyi nyote ninakaribisha katika misa hii leo. Tumsifu Yesu Kristo. Pia leo tunaadhimisha misa hii ya watakatifu wote. Kwa hiyo leo katika misa hii leo tunaomba maombezi ya watakatifu wote. Mungu awajalie neema na baraka maombezi ya watakatifu wote. Karibuni sana.
Wapendwa ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Mia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu,
kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria
mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu,
niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie, utuhurumie, utuhurumie Bwana.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni, na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Ee Bwana Mungu Mfalme wa mbinguni, Mungu Baba Mwenyezi. Ee Bwana Mungu, Mwana-Kondoo wa Mungu, Mwana wa Baba mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Pokea ombi letu ewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, utuhurumie. Kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, katika utukufu wa Mungu Baba. Amina.
Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, umetujalia kuadhimisha kwa sherehe moja mastahili ya watakatifu wako wote. Tunakuomba kwa msaada wa waombezi wengi utukirimie wingi wa huruma yako unaotamaniwa. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo. Mimi ni Yohane, niliona malaika wengi akipanda kutoka mawioni ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari.
Line in.
Akasema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya uso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kabila ya Waisraeli watu 144,000. Baada ya hao nikaona, na tazama, mkutano mkubwa sana, ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wasimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo. Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na Mwana Kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama upande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, na wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina.
Line in.
Amina. Baraka na utukufu na heshima na shukrani na heshima na uwezo na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina. Akajibu mmoja wa wale wazee akiniambia, Je, watu hao waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametokea wapi? Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Neno la Bwana.
Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao Bwana. Hiki ndicho kizazi cha wakutafutao Bwana.
Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote. Tazameni, ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Hili ndilo neno la Bwana.
Njooni
Ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano makubwa mwana wa Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba ni Yesu na Mnazareti, alianza kupaza sauti yake. Yesu alipoona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapo washutuma na kuwaudhi kwa kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana ndivyo walivyoudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kamwene Banyalukolo, mnogage safilo ale.
Wapendwa ndugu zangu, ni siku ambapo kiparokia tunashangilia ukuu wa Mungu uliodhihirika, ulioonekana katika nafsi za ndugu zetu wale ambao tunawaita watakatifu. Na leo kwa pamoja tunawashangilia hawa wateule wa Mungu kwa ushindi walioupata dhidi ya uovu wa dunia hii, ili maisha yao yawe baraka, maisha yao yawe heri, maisha yao yawe ni ya kumtukuza Mungu Muumba. Na sisi parokia Mtandika, kanisa limetuweka chini ya ulinzi wa hawa, maombezi ya hawa, upendo na upenzi wa hawa watakatifu wote wa Mungu. Ili Mungu kwa makofi mengi. Baba wa mbinguni alimtuma mwanaye duniani ili kwa maisha yake, kwa neno lake, kwa matendo yake atuonyeshe kwamba njia inayoturudisha kwenye utakatifu, kwenye ushindi ni Kristo mwenyewe. Hivyo basi, ndani ya sherehe hiyo tunajiombea, tunawaombea wana ndugu zetu Mtandika kwamba muwe na hamu ya Mungu, muwe ni wapenzi wa yale yaliyo ya kimungu, muwe ni wapenzi wa Injili, ujumbe, habari njema aliyotutangazia Kristo Bwana, kuacha maovu, kuacha dhambi, kuacha yale yote ambayo ni chukizo kwa Baba Muumba, ili tuweze kuyatenda yale ambayo yanatuletea haki na yanatufanya tukubalike na Mungu. Ndugu zangu wana Mtandika, tuombe hilo kwa Mungu kwamba tuweze kuishi vizuri katika familia zetu na jumuiya zetu na katika maeneo mbalimbali ya utendaji wetu wa siku kwa siku. Ndio tunao hawa watoto wetu, ndugu zetu, wajukuu zetu na vitukuu ambao leo hii wanapokea zawadi ya Baba wa mbinguni kupitia kwa mwanaye Kristo, yaani Roho Mtakatifu ambaye anawaletea zawadi ya kitu gani? Shauri, nguvu, elimu, ibada na uchaji wa Mungu. Kwa hiyo kwenu ninyi leo hii ni Pentekoste, siku ambapo Roho Mtakatifu alishuka juu ya wafuasi siku ya Pentekoste. Kwa hiyo wazazi wapendwa mliopo, walimu, walezi, makatekista wetu wapendwa, na sisi sote kwa jumla tunawapenda, tunawaombea. Nasikia?
Ndio.
Ili muwe na kitu gani kichwani?
Akili na heki, na pia kumcha nani? Yaani kuzishika.
Amri zake.
Ziko ngapi hizo?
10.
Zilitolewa kwa nani? Nani yule mzee ambaye alienda akakesha kwa siku 40 juu ya mlima akijifunza maagizo ya Mungu? Nani huyo?
Musa.
Musa, juu ya mlima Kilimanjaro, sio?
Ndio.
Mlima, semeni kwa sauti.
Sinai.
Mlima wa Sinai, mlima wa mafundisho ya Bwana, kwamba tumeumbwa na Mungu ili tumjue, tumpende na tushike kitu gani?
Amri zake.
Kusudi tukaokoke milele. Kwa hiyo ni siku ambapo baada ya walimu, walezi na wazazi kuwa wamewaandaa, na siku hizi walau mbili, wamekaa siku ngapi hapa baba paroko? Siku tatu. Basi lengo lilikuwa ni kuwaandaa, kuiandaa mioyo yenu, kuitakasa mioyo yenu. Natumaini mlipata nafasi ya kitubio, sio?
Ndio.
Na kwamba mtaendelea kuiba mboga za mama.
Hapana.
Ni uongo. Basi msidanganywe na wale ambao wanaweza kujidai kwamba wana roho wa Mungu, kumbe wana roho yao tu. Roho ya Mungu, roho wa Mungu ni roho yule ambaye alishuka juu ya mitume wa Bwana siku ya Pentekoste. Ilikuwa mitume walikuwa wangapi? Basi 12, sio?
Ndio.
Tunawauliza, walikuwa 12 tu?
Ndio.
Kwa hiyo usiogope. Huyo anayefanya wasiwe 12 tu, nani huyo?
Wafuasi wa
Huyo ambaye aliitwa baadaye na Yesu akawa mjumbe wa mataifa. Nani huyo?
Paulo.
Hebu mpe zake huyo. Kwa hiyo yale ambayo Roho Mtakatifu aliwajuza, aliwafundisha, aliwaangaza waelewe kwamba wokovu unapatikana katika kanisa moja taka
Takatifu liki mitume.
kato na la Na kiongozi wa hawa mitume alikuwa nani? Naam, sema tu.
Mtume Petro.
Mpe zake huyo. Kwa hivyo kanisa letu ambalo sisi tunaliungama katika kanuni ya imani, tunasema naungama kwa kanisa moja, halafu
Takatifu Katoliki la mitume la misionari.
kwa hivyo akija mwingine ambaye hayumo katika utaratibu huu wa wale 12 jumlisha Paulo 13 wajumbe ambao walipelekwa na Yesu ili waweze kuhubiri habari njema, utukufu wa Mungu, huruma ya Mungu, utakatifu wa Mungu, uadilifu wa Mungu. Basi akija mwingine huyo lazima muelewe kwamba huyo ni mbabaishaji. Petro ndiye kiongozi wa wale ambao Waliagizwa na Bwana aliposema, nendeni duniani kote. Kwa hiyo Kristo Bwana leo anapowapatia zawadi ya Roho huyo, anawatuma, anawapeleka mkawe wajumbe wa utakatifu, wema na upole. Kristo Bwana ambaye alikuwa ameahidi kumtuma Roho kutoka kwa Baba, leo hii kwa hiyo ndio anatimiza akiwauliza, ni mtume nani? Mko tayari hata kuhangaika ili mradi mtangaze Yesu? Mko tayari kushika amri zote za Mungu na za kanisa na maagizo yote ambayo wazazi na wote wenye mapenzi mema wanawatakia ili muweze kuwa baraka na heri katika maisha? Basi, kwa hiyo anawauliza tena, ni mtume nani? Kwa hiyo sasa Baba Paroko atatuelekeza ni tumsifu Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristu. Hatua inayofuata ni sakramenti ya kipaimara. Kwa hiyo tutakuwa tunakuja kwa kigango, wasimamizi wajiandae. Kwa hiyo kitajwa kigango fulani, wanapanga mstari na wasimamizi wao. Tumsifu Yesu Kristu.
Kurudia ahadi ya ubatizo.
Wapendwa ndugu zangu, ninawahoji mbele ya Mungu mtukufu, mbele ya malaika zake na watakatifu wote wa mbinguni, na mbele ya kanisa lake moja takatifu Katoliki na la mitume. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote? Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia? Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba? Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste? Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele? Basi wapendwa, hiyo ndiyo imani yetu, hiyo ndiyo imani ya kanisa letu ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Tumwombe Roho wa Bwana aimarishe viapo hivyo kwa wimbo Uje Roho Muumbaji. Wapendwa ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanaye hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo, naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Wanakipaimara nyote pigeni magoti. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu.
ukawaokoa katika dhambi. Basi ee Bwana, uwatie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, uwajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa hiyo sasa.
Ndo niliyemfuata. Roho wa elimu, Roho wa akili, Roho wa uchaji, njoo moyoni mwangu. Roho Mtakatifu, shusha yako mapaji, ili niwe imara. Roho Mtakatifu, shusha yako mapaji, ili niwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara. Roho wa imani, unitie nguvu. Roho mfariji, njoo unifariji. Roho Mtakatifu, shusha yako mapaji, ili niwe imara. Roho Mtakatifu, shusha yako mapaji, ili niwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara.
Shusha yako mapaji ili niwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara. Roho wa imani unitie nguvu, Roho mfariji, njoo unifariji. Roho Mtakatifu, shusha yako mapaji ili niwe imara. Roho Mtakatifu, shusha yako mapaji ili niwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara. Roho wa hekima, Roho wa shauri, Roho wa ibada, njoo moyoni mwangu. Roho Mtakatifu, shusha yako mapaji ili niwe imara. Roho Mtakatifu, shusha yako mapaji ili niwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara. Karibu na kukaribisha moyoni mwangu, shusha yako mapaji iwe imara.
Tuinuke wote. Wapendwa ndugu zangu, Mungu alitaka kutuunganisha wote tuishi kama familia kubwa mbinguni. Wengine walitangulia kukaribishwa katika makao ya milele. Wanatuombea tupate neema ya kujiunga nao. Kwa maombezi ya watakatifu tuombe. E Mungu unayetuandalia makao ya milele na watakatifu walipo.
Tunaliombea kanisa lako listawi chini ya uongozi thabiti wa Baba Mtakatifu Francisco na askofu wetu Tarcisius J.M. Ngalalekumtwa. Ee Bwana.
Tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu.
Uwajalie viongozi wote wa serikali hekima na busara ili kuleta amani na umoja katika nchi yetu. E Bwana.
Enyi watakatifu wote huko mbinguni mliko, tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu. Tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu.
Uwape hekima hawa waliopata kipaimara, wachague kila mara yaliyo mema na uwape nguvu wamtii Kristo na wakubwa wao. E Bwana.
Enyi watakatifu wote huko mbinguni mliko, tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu. Tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu.
Watakatifu walikupenda zaidi ya yote duniani. Utupe neema ya kukutii wewe na kukupa nafasi ya kwanza katika maisha yetu. E Bwana.
Enyi watakatifu wote huko mbinguni mliko, tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu. Tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu.
Uwasaidie waimarishwa hawa wasione aibu kwa ajili ya imani yao. E Bwana.
Enyi watakatifu wote huko mbinguni mliko, tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu. Tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu.
Utuzidishie uchaji ili tumwabudu Mungu faraghani kwa ibada. E Bwana.
Enyi watakatifu wote huko mbinguni mliko, tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu. Tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu.
Utuongoze tuwe raia wazuri katika kanisa na jamii. E Bwana.
Enyi watakatifu wote huko mbinguni mliko, tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu. Tusaidieni maombi kwa Bwana Mungu wetu.
Uwapokee ndugu zetu marehemu katika ushirika wa watakatifu wote mbinguni. E Bwana.
E Mungu Mwenyezi, wewe umungu wa upendo. Kwa hiyo umeazimia kuwashirikisha viumbe vyako katika heri yako ya milele. Pokea maombi na dua zetu kwa jina la mwanao Kristo Bwana wetu.
Amina.
Wale wenye vipaji binafsi tunawaruhusu, wale wenye vipaji binafsi tunawaruhusu, mnaweza kupanga foleni. Karibuni.
Akili na nguvu zetu zote zatoka kwake. Twendeni tukatoe kama shukrani zetu, ijapo ni kidogo, Bwana atapokea. Tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana. Tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana. Bwana, twendeni ima, twende, twendeni mbele zake. Tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana. Bwana, twendeni ima, twende, twendeni mbele zake. Tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana. Dunia na vitu vyote kweli ni mali yake. Twendeni tukatoe kama shukrani zetu, ijapo ni kidogo, Bwana atapokea. Tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana. Tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana. Bwana, twendeni ima, twende, twendeni mbele zake. Tupeleke vipaji, tupeleke kwa Bwana.
Ini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, vipaji vyetu tunavyokutolea kwa heshima ya watakatifu wote vikupendeze. Tunakuomba utujalie ili tutambue kwamba wanashughulikia wokovu wetu hao tunaosadiki kwamba wamekwisha kupata uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, maana leo unatujalia kuutukuza mji wako Yerusalemu ya mbinguni, ambao ni mama yetu. Huko ndugu zetu watakatifu wanakuzunguka na kukusifu milele. Nasi pia tunaikaribia kwa imani mji huo kama wasafiri. Tunakwenda hima tukifurahia kwa pamoja utukufu mkuu uliowapa wanakanisa. Kwa kuwatukuza hivyo, unatujalia wawe misaada na mifano katika udhaifu wetu. Na kwa sababu hiyo, sisi pamoja na umati mkuu wa watakatifu na malaika tunakutukuza kwa sauti moja tukisema:
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Mbingu na dunia, mbingu na dunia
Utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilisha katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu Francisco na askofu wetu Tarcisius na waklero wote.
Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira wenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Na ndani yake wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Peane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Asante, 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 asante. Haujapigwa plasta, maana yake haujapigwa ripu. Kwa hiyo sasa sadaka hiyo ya pili itakuwa ni maalum kabisa kwa ajili sasa kusaidia kuongeza nguvu kwa ajili ya kupiga plasta uzio wetu wa parokia. Tunakushukuru sana Mhashamu Baba Askofu wetu kwa kutusaidia fedha kwa ajili ya kutusaidia pia ujenzi wa fensi hii, lakini vile vile hata kupiga plasta. Niwaombe sasa na kualika waamini wote kwa umoja wetu tuje tumshukuru Mungu kwa ajili ya sadaka hiyo ya ukarimu kwa ajili ya kupiga plasta ya parokia. Karibuni sana wanakwaya, mtuongoze.